Mkuu wa wilaya ya Magharibi B Hamida Musa Hamisi amesema kuwa msaada wa miamvuli iliyotolewa kwa wawekaji wa anwani ya makazi yani postcode utasaidia katika kukamilisha majukumu waliopewa hasa katika kipindi hiki cha mvua za masika zinazoendelea kunyesha. Pascal Godfrey anakuja na undani wa taarifa hii.
Bi Hamida ameyasema hayo mara baada ya kukabidhiwa miamvuli hiyo na mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF katika ukumbi wa mikutano wa manispaa ya Magharibi B Unguja. Bi Hamida amesema zoezi hilo la uwekaji wa anwani za makazi linaloendelea limekuja katika kipindi cha mvua za masika, hivyo kupatiwa miamvuli hiyo itasaidia watendaji kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi.
Nchi yetu imekwenda kwenye zoezi hili kwa mikoa yetu yote, na sisi tukiwa ni sehemu ya mikoa. Kwa mkoa wetu wa Mjini Magharibi tumeanza zoezi hili wiki 3 zilizopita, na vijana wetu kwa wilaya Magharibi B 136 wapo katika maeneo mbalimbali ya wilaya yetu wakiendelea na hatua za uwekaji wa anwani za makazi. Lakini katika kuendelea na zoezi hilo tumekabiliana na changamoto mbalimbali. Kubwa zilikuwa mbili, ya usafiri wa wale vijana kuwafikisha katika maeneo. Kama tunavyofahamu tuna shehia 34 ndani ya wilaya yetu, na vijana hawa wanatakiwa waende wakaiguse nyumba na majengo yote, maboma, viwanja, vyote hivyo tuvipe anwani na ziingizwe katika mfumo ambao serikali umeuweka. Sasa katika mambo ambayo yalikuwa yakitupa changamoto kubwa ni usafiri. Lakini jambo la pili, baada ya mabadiliko haya ya hali ya hewa, na kama tunavyojua tumo kwenye msimu wa mvua za masika, vijana wetu walikuwa wanashindwa kufika kwenye maeneo kwa usafiri, lakini pia pale wanapofika wanashindwa kuendelea na kazi kwa sababu ya mvua.
Saleh Daudi Makame mara baada ya kukabidhi miamvuli hiyo kwa niaba ya mkurugenzi wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF amesema mfuko huo husaidia jamii na kuunga mkono katika mambo mbalimbali yanayogusa jamii moja kwa moja, ikiwa ni pamoja na masuala ya uwekaji wa anwani za makazi, ambapo miamvuli hiyo itaondolea changamoto watendaji katika wilaya hiyo.
Wakilisha mkurugenzi mwendeshaji wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar, ikiwa sehemu yetu ya utekelezaji wa majukumu yetu ya kazi za kawaida. Huu ni mfuko wa hifadhi ya jamii. Kwa hiyo kazi zote zile ambazo zinahusiana na jamii kwa njia moja au nyingine tunawajibika nazo. Sasa tupo leo kwa ajili ya kugawa au kusaidia miamvuli hii kwa lengo lile lile ambalo kazungumza katibu tawala hapa, kusaidia vijana wetu hawa ambao wanaisimamia kazi hii katika shehia zetu. Na kaeleza hapa kwamba kwa mujibu wa mazingira sasa hivi ya mvua, wana changamoto hii ya kujihifadhi na mvua. Sasa kama ZSSF tukasema kwamba ipo haja kwa wenzetu wa wilaya ya Magharibi B kuwasaidia hii miamvuli ambayo itawezesha sasa vijana wetu hawa kufanikisha hii kazi muhimu ambayo wamepangiwa.
Nao baadhi ya watendaji wa uwekaji wa anwani za makazi waliopatiwa msaada huo wakaushukuru mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF kwa jitihada mbalimbali wanazozichukua katika kuunga mkono masuala ya kimaendeleo.
Tumefurahi sana kupokea msaada huu wa mwamvuli kwa sababu ilikuwa tunapitia changamoto nyingi sana, na changamoto iliyokuwepo mojawapo ilikuwa mvua zilikuwa zinatusababisha sisi kutokufika site kwa wakati.
Faidika na tunashukuru kwa kupata misaada hii ya mivuli, kwa sababu ukiangalia katika shehia tunazoenda sasa hivi ndio kuna kipindi cha masika, mvua nyingi, na ukisimama kwenye kujaza nini data katika mfumo tulikuwa tunapata shida, lakini sasa hivi tushapata mivuli, itakuwa itarahisishia sana, kwa sababu tutajaza data vizuri katika system na mvua haiwezi kutukosti hivyo.
Pascal Godfrey, ZCTV, habari.